Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, tunakuwa hewani tena leo siku ya 4 tarehe 1 ya Oktoba mwaka wa 2020. Hapa tunakuwa ni Winnipeg na tunawaletea kipindi ambacho mnachokipenda na kukifurahia kila siku mara kwa mara, tulipowaambia ya kwamba tutakuja mara kwa mara kwa manyumba zenu tukiwa kwenye maruninga ma TV ili muweze kusikia yale ambayo Winnipeg Swahili TV nawaletea, mambo mazuri ya kuelimisha na yenye kuwafaa kwenye maisha. Tunasema asante, asante kwa wote ambao tayari wamejiunga na Winnipeg Swahili ikiburudisha kutoka hapa kwenye mji ya Winnipeg, Manitoba, Canada. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi unajua lile la kufanya ni kuweza kusubscribe. Subscribe kwa Winnipeg Swahili TV kwenye YouTube, ama unaweza kuingia kwenye Facebook Winnipeg Swahili TV, utatupata tuko hapo hewani, na uweze kuwashare, uweze kuwagabulia marafiki na wandugu, jamaa yote iweze kufuata Winnipeg Swahili TV. Kipindi cha leo mnakifahamu ni ile ile, ni Nijulishe. Nijulishe ni kipindi ambacho tunawaletea mara kwa mara. Bado hatujakuwa na msingi ya kuwa na siku ambayo imeteuliwa kwa ajili ya kipindi Nijulishe, lakini tunapompata mgeni tunaenda mara kwa mara kuwaletea kipindi hicho. Karibu wote, karibuni, karibuni ili tuweze kufuata mada ya leo, na nitajulisha ya kwamba kipindi hichi cha leo Winnipeg Swahili TV kimeletwa na kwenyu na Canada Inter-Aid Link. Hiyo ndio imekuwa sponsor wa kipindi cha leo. Kwa hivyo karibuni, karibuni nyote kwa Facebook, karibuni kwa YouTube, karibuni na uweze kuwashare ikiwa kuna yule bado hajajiconnecte, basi subscribe, na bila kukawia, moja kwa moja tunaenda kuwajulisha ya kwamba tuna wageni wawili kwa siku ya leo. Wanataka wanijulishe, wanataka wakujulishe, wanataka watujulishe sote tukiwa ulimwenguni kote mzima ya kwamba Winnipeg Swahili TV tumesikia hata Uvira inafata Winnipeg Swahili TV, Kinshasa inafata Winnipeg Swahili TV, Bukavu hapo sasa usiseme, na wengine ambao wako hapa chini chini United States eti wanafata Winnipeg Swahili TV. Watu wa Ulaya wamesema ya kwamba hawabaki nyuma, mara kwa mara wanafata Winnipeg Swahili TV. Kwa hivyo na wewe ambapo uko hapa Winnipeg, karibu sana, karibu sana tuweze kufata mada ya leo. Mambo mazuri yamekuja tena kwenye Winnipeg Swahili TV. Wafuasi wa shabiki wa Winnipeg Swahili TV, bila kupoteza muda, nimesema ya kwamba tuna wageni kwa siku ya leo ambao wanataka watujulishe, na sijajua hakika watatujulisha kitu gani leo. Umesikia nimetumia pluriel, yaani sina mgeni mmoja leo, lakini tuna wageni wawili, na hao si wa wengine, na mimi siwezi hata kuwatambulisha. Wataenda kujitambulisha wenyewe kwa kulia kwangu ama kwa droite, na kwa kushoto ama kugauche. Nina wageni, nitaenda mara kwa moja kukaribisha mgeni wangu ambaye iko hapa kwa kudroite yangu, kwa kulia kwangu. Nitaenda kumkaribisha Papa Emile Namwira. Karibu kwa Winnipeg Swahili TV.
Asante sana bwana Daniel Depen, nafurahi kupokelewa tena leo.
Huyu ni mgeni wangu. Ni mgeni wangu, nilikuwa naye mara tena siku nyingine zilizopita, tukazungumzia mambo mazuri, nafikiri mnayakumbuka. Na leo tena anakuja na mambo mengine.
Ndiyo.
Yeye ni baba wao. Basi nitampatia neno moja ili aweze mara tena, hata kama mnamfahamu, anakuwa tres familier hapa kwa Winnipeg Swahili TV na kwa kipindi Nijulishe, lakini ataenda mara tena kujijulisha tu ila kuambie mara tena yeye ni nani, na bila hata kuzungumzia yale ambao watakayo tuambia kwa siku ya leo. Tunataka tu agusie kidogo yeye ni nani. Karibu Papa Emile.
Asante, asante kwa kutupokea tena. Nafurahi tuongee. Na jina langu ni Emile Namwira, nakaa hapa Winnipeg na jamaa langu lote. Niko mtumishi wa Mungu na Background yangu ya masomo ni kwamba mimi ni sociologue ambaye anajifunza habari za jamii na maswali mbalimbali kuhusu jamii. Na nyuma pale niko tena qualifié mu counseling. Counseling ni kama vile mshauri, lakini labda siku moja tutaongea mzuri juu ya counseling, mtaelewa counseling ni nini. Sio kwamba ninakupa mashauri, lakini nakusaidia kufikiri probleme yako, mimi na wewe, kisha mimi na wewe tunaenda kufikiria solution za kwa kitu gani. Njo counseling ile. Counseling ile. Na tungali tutaiongeaka siku nyingine.
Asante, asante sana, asante sana, umempata huyo ni Papa Emile ambaye ni mshauri maajabu.
Njo jina langu, njo mama.
Asante sana. Na kwa kushoto kwangu nina mwingine ambaye mnamfahamu na leo pia ataenda kujijulisha mwenyewe, na ni Papa Damien. Papa Damien, karibu sana kwa Winnipeg Swahili TV. Umekaribishwa.
Asante sana ndugu Daniel, nashukuru sana kwa kunikaribisha katika studio ya Winnipeg Swahili TV. Hakika leo ndio ni mara yangu ya mara kwanza nafika kwa studio hii ya Winnipeg Swahili TV. Nashukuru sana, nafurahi sana nikiona gisi na sisi wa immigrant tunaweza kukamata initiative ya kufanya kitu kizuri kama hiki. Ni kweli kitu yenye nataka tuisoutenir kama vile Papa Daniel anatoka kusema. Naitwa kwa jina la Papa Damien Dunia. Niko nakaa hapa Winnipeg miaka sio mingi, lakini nisha kula bonane ina hapa sasa, na ninatokea Bukavu na basi nasimamia kwanza pale, tutazungumuza kuhusu mambo ingine baadaye. Nashukuru na tuendelee.
Asante, asante sana Papa Damien. Anasema anatokea Bukavu, yeye anaongea Kiswahili na pia anaongea Kifaransa. Ndiposa nakuambia kwamba kwa Winnipeg Swahili TV, haswa kwa kipindi Nijulishe, tunazungumza swafra. Swafra yani ni Swahili na Francais. Swafra, swafra. Hiyo ni lugha ambayo tunayoiongea hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Na kwa sababu tunataka kuingia kwenye mambo mazuri, labda tugusie kidogo mambo ambayo yanayoyapita hapa Winnipeg na dunia mzima, mambo ya corona. Mambo ya corona, Bwana Emile, sasa ni una neno gani kwa ajili ya watazamaji wa Winnipeg na ulimwengu mzima? Corona tujilinde namna gani haswa? Najua hiyo sio mada yetu kwa siku ya leo, lakini una ushauri gani wewe mshauri kwa ajili ya haya mambo? Hapa sisi tunafanya distanciation sociale, tunafanya 2 meters inaenea, kwa hivyo tuko salama kabisa tukiifuatilia protokoli ya haswa protokoli ya Manitoba. Basi tuambie kwa ushauri, utaweza kushauria huyu mshabiki gani?
Wanasema tumepandia ku rangi ya orange. Sijui niongee namna gani. Aseme iko situation yenye iko un peu plus grave kuliko gisi ilikuwa kambele. Ni kwamba watu wanashauriwa kuvala maske wakati uko mu milieu public, sa vile tenda kusoko, sa vile tenda mahali kanisani au ufasi batu iko mingi, vala maske juu pale ko pourcentage mingi ya kugonjwa. Wanashauriwa kuendelea na ile maprecaution zote za kunawa mikono na kila kitu kwa gisi tuwe salama. Ni kusema na mimi ninaunga mkono ile mipango na nitaweza penda watu wote wawe salama, kusikufe hata mtu mmoja.
Asante, asante sana. Kusikufe hata mtu mmoja. Tunapovaa mamask, tunaosha mikono na tunajikinga bila kwenda kwenye umati wa watu. Watu wangapi, Papa Damien, ni watu ngapi ambao wanahitajikana kuwa katika nyumba moja? Ni watu 10, 20, 50? Kwa leo ni watu ngapi haswa ambao wanatakikana kukutanana?
Kulingana na information tunafuata kwa radio kila siku, Tunasikia kama inabidi sasa kusikue zaidi ya watu 10 pamoja, na hata wale watu 10 wakiwa pamoja inabidi wavale mask, nafaa wavale mask na tusidharau hiyo coronavirus, hiyo ugonjwa iko mkali sana, na tujikinge na tukinge wengine.
Asante. Ugonjwa ni kali na tujikinge ili tukinge pia wengine.
Ndio.
Hiyo siyo mada yetu ya leo. Winnipeg Swahili TV inakuletea mambo ambayo ni mazuri na tutaenda kuyazungumzia sasa hivi. Na kabla tuyazungumzie, tunataka kuwakumbusha ya kwamba Winnipeg Swahili TV iko hewani. Kama haujashare, anza kuwatumia marafiki kwa WhatsApp, watumie kwa Facebook, tuma waambie wa subscribe. Kusubscribe ni kufinya tu hapo subscription, na hapo hapo unakuwa unapata Winnipeg Swahili TV kila dakika inakuwa hewani. Na tunataka uweze kubonyeza pia hiyo mabuto ya kuweka hivyo maroho maroho ili kuonesha ya kwamba uko pamoja nasi, uko pamoja na Winnipeg Swahili TV, na hiyo ndio itakuwa kushangilia kwako kwa Winnipeg Swahili TV. Basi moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu ya leo. Kwa siku ya leo, sijui Papa Emile, tunataka tuzungumzie nini kwa siku ya leo?
Leo tulipenda tuongee kuhusu immigrant en action.
Unasikia ya kwamba topic yetu ya leo ni immigrant en action, mkimbizi kwenye kazi.
Manake tena
Immigrant, mkimbizi kwenye kazi, ama mkimbizi anafanya kazi, yaani hiyo kazi anakuwa kwenye action ya? Ya? Ni hiyo ndio tutaenda kuzungumzia leo. Itasikilikana vizuri sana kwa lugha ya Kifaransa, immigrant en action. En action, immigrant en action. Papa Damien, unakubaliana ya kwamba na hayo ndio tutaenda kuzungumzia kwa siku ya leo kabisa, immigrant en action?
Ndiyo, ni tutazungumza kuhusu immigrant en action, lakini tukisema immigrant mkiswahili ni kusema mkimbizi. Tunakosoa kidogo, tunakosa kidogo kwa kuwa immigrant ni mtu mwenye ametoka kwa nchi yake na anajikuta ndani ya nchi ingine,
sio mkimbizi.
na asipokuwa mkimbizi anaweza kuja, labda amekuja kama vile kwa kutumika, anaweza kuja alikuja kutumika kazi mwinchi kigeni, na wakimbizi nao ni wa immigrant pia, na kuna hiyo tofauti kidogo, na tutajaribu, tutapima pima kutafsiri hiyo yote katika yote tutasema.
Asante, asante, asante. Umesikia ya kwamba immigrant siyo mkimbizi, lakini hapa kwa Kiswahili immigrant tutamuita muhamiaji. Muhamiaji ndiye immigrant. Kwa hivyo sasa immigrant en action, tuingie moja kwa moja hapo kwanza tusikie immigrant en action. Hiyo wazo ni wazo gani ambapo tunataka kuzungumzia hapa? Immigrant en action inataka tuamanishia nini kabisa?
Immigrant en action, unakumbuka wakati nilikuwa hapa ile siku tulisemaka tufanye nini? Tuliongeaga kirefu tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini. Sasa leo tunakia kuongea kuhusu immigrant en action. Lakini mbele niingie kwanza pale, ifaa kwanza nipime kufasiria kidogo. Mi nimeongea na watu na hata watu ile wakati unatokaka kunchi yako unakimbia, sasa vile unaenda Kampala, njoo uko mkimbizi. Senye sasa unatoka Kampala banakulokalize mwa ile nchi hauko tena mkimbizi, unakuwa sasa immigrant. Unaelewa pale? Kuko bengine benye habakupitia mbukimbizi, bali immigre tu directement. Alikuwa stable sa vile mwenzetu alikuwa Belgique, akaintroduire dossier akisema napenda yangu ni nende Canada, et c'était fini. Mi nilikuwa niko Kinshasa, mi sikukuwaka Kampala, nikaintroduire tu dossier, bo bakasema unaweza kukuya. Na kuko bengine banapitia kwanza Ku camp de réfugiés, des choses comme ça. Lakini tukisha kuwa si bote mwa hii nchi, si bote tunakuwa ba immigrant. Pale ndio mnapenda précision ikuwa. Immigrant en Action ni nini? Immigrant en Action iko tu ONG, organisation yenye tuli initier, ilianzia kumawazo. Papa Deo alikuwa kanazoea kuongea 5 years from now, 5 years from now, kama unajiorganize financièrement, 5 years from now maisha yako itabadilika. Ye Papa Deo aliongea hapa juu ya nani, ya Stokvel. Kisha na si upande wetu tukaanza kufikiri 10 years from now, 10 years from now maisha itaweza badilika, mais itaweza kubadilika mu perspective ingine, una comprendre? Tukasema si ba immigrant tuko na problème, na problème tuko nayo ni kwamba intégration yetu hapa iko difficile, très difficile. Na ile intégration après miaka bebashafanya hata ma 20 ans hapa, ma 15 ans hapa, ma je ne sais pas 10 ans, unakutana na batu habiko fasi, batu habiko fasi. Utatafuta mba docteur hautawapata, utabatafuta mba avocat hautawapata, unabatafuta juu mba homme d'affaires hautawapata, unabatafuta mba ingénieur hautawapata. Sasa inaonekana kama vile tuko na ile kitu inaitwa unyonge, na njo yenye tutaongelelea sasa. Immigrant en Action inakuwa sa vile jibu ya tufanye nini kufatana na hii hali yenye tuko kusudi na sie hapa kwenye tuko batukamate na heshima na bajue kama na si kuko kitu tutaweza kufanya. Njo kwa kifupi.
Asante, asante sana. Mnasikia ya kwamba Immigrants en Action ni kuzungumzia unyonge, na sisi watukamate kama watu watuconsidère, tuwe mwa hii société avec considération. Papa Damien, nafikiri utaweza kutuelezea hii Immigrants en Action ina vision gani, ina objectif gani na mission yake.
Ongeza.
Kama utaweza kugusia hiyo mambo tatu, tusikie mission ya Immigrants en Action. Tumesikia ya kwamba ni organisation, itapasha kuwa na mission, itapasha kuwa na vision na objectif. Ukitugusia unaiweka mwambalaje moya kidogo tu, ili watu wanao kufuata wapate kuelewa Immigrants en Action inataka kuwa hapa na kufanya nini, objectif zake. Karibu.
Asante sana ndugu Daniel. Kweli Immigrants en Action ni kikundi kama vile Papa Emile anatoka kusema, yenye inatafuta kuleta sisi wenye kuwa hapa tutoke chini namna mbalimbali, tukikutanana na kushauriana na kusaidiana na kuwaza pamoja nini tunaweza kufanya kusudi na sisi tukuwe na heshima ndani ya hii nchi ya batu kwenye tumekuja. Na kama vile mmesikia Papa Emile alizungumzia, tunapoangalia mzuri Winnipeg au Manitoba yote, tunaona kama tukitafuta avocat kati yetu hakuna. Na tukitafuta médecin kati yetu hatupate, na kadhalika hata wafanyabiashara kamili hatuwapate. Na tunawaza tuko tunawaza na hiyo kikundi ya Immigrants en Action inatafuta tuleta sisi wote pamoja kusudi tufikiri namna gani tunaweza kutoka chini kusimama na sisi tukue kama vile watu, na kusudi tuheshimike pia, kwa kuwa kikundi kama haina batu benye kuwa kabisa benye kuonekana juu, kikundi watu wale hawaheshimike. Na ni hiyo tunataka kuona namna ya kuweza kusaidiana kusudi hiyo unyonge, hiyo ukosefu yenye tunakuwa nayo tangu mwanzo wakati tunafika hapa na wakati tuko pia hapa, hiyo integration wakati tunaona kama ni shida kabisa, inabidi kabisa tuipiganishe, na ni hiyo kazi Immigrants en Action itatusaidia sisi wote, na ndio kwa maana tunaomba tujiunge pamoja katika hiyo kikundi, katika hiyo association sans but lucratif, kusudi na sisi tupate kuheshimika na kuonekana katika macho ya watu. Asante.
Papa Emile, sijui kama una la kuongeza kuhusu vision, mission na objectif ya Immigrants en Action.
Bon, en fait, en effet, laissez-moi dire un peu en français parce que la vision, c'est comment est-ce que l'immigrant peut s'intégrer efficacement dans la société canadienne. Et avec un objectif de lutter contre la vulnérabilité. Parce qu'en fait, la lutte contre la vulnérabilité, c'est ça l'objectif global. Il est clair, et nous n'avons pas besoin de le démontrer, que l'immigrant, de façon générale, dans ce pays, doit fournir beaucoup d'efforts pour s'intégrer. Les immigrants, d'autres immigrants, on les a vus aussi fournir beaucoup d'efforts, et il y en a toujours qui sont vulnérables jusqu'à aujourd'hui. Et donc, cette vulnérabilité s'est avérée être un problème réel qu'il faut combattre. Sinon, alors, c'est le désastre qui va s'en suivre. Le désastre, ça veut dire quelque chose de dangereux, quelque chose de destructif qui peut amener les immigrants à avoir des problèmes ici dans ce pays. Évidemment, quand je parle immigrants, je parle de façon générale. Nous allons nous occuper des immigrants vulnérables. Ce n'est pas tous les immigrants qui sont vulnérables. C'est vrai. Mais le problème que nous voulons résoudre, c'est ce problème de vulnérabilité des immigrants. Ils peuvent être congolais, peuvent être je ne sais pas de quel autre pays, mais dès lors que nous leur apportons notre soutien, notre apport en termes d'accompagnement technique, en termes de renforcement des capacités, en termes de soutien, appui ou en termes de counseling, alors cet immigrant qui s'identifie vulnérable peut obtenir un peu d'énergie de notre part. Et donc, la vulnérabilité dont il est question ici, c'est cet accès limité aux ressources. Regardez bien les immigrants. Ils ont un accès très limité aux ressources. Ils ont un accès très limité au pouvoir. Ils ont un accès très limité, très, très limité dans le positionnement, dans des structures. Et tout ça, cette absence, ça fait que les immigrants vraiment sont frustrés en quelque sorte. Et là, je dois dire qu'il y a une difficulté d'être compétitif. Tu vois un peu ce que je dis là? Ça veut dire qu'on s'intègre difficilement dans la culture canadienne et on ne peut pas être compétitif. On est plutôt frustré, le self-esteem très bas, les gens sont pauvres, les gens sont malades, et les familles sont disloquées, beaucoup d'enfants abandonnent l'école et rentrent dans le gangstérisme.
On nous trouve facilement dans des débits, des boissons, des choses comme ça. Mais Immigrants en Action veut dire, nous encourageons les immigrants. Ils sont venus avec des skills, des capacités que le gouvernement canadien n'a pas pu reconnaître. Il y en a qui sont venus avec des diplômes, mais le gouvernement ne peut pas accepter ces diplômes-là. Ils disent credential, credential. Il y en a qui savent beaucoup de choses. Mais comment montrer au Canada que nous sommes aussi capables de quelque chose? Il faut une structure qui accompagne et qui soutient. Donc, la vision, c'est celle-là. Et les objectifs, on veut renforcer les capacités des gens. Et voilà, c'est ça ce que tu m'as demandé.
Asante, asante sana ndugu Emile. Tunasikia ya kwamba Immigrants en Action anataka kuwasaidia wanyonge, wahamiaji wanyonge, ili waweze kuwa nao na nafasi katika hii nchi tunayoishi. Wahamiaji wanyonge ambao hatuwapati mahali popote kwenye makazi, hawana kazi nzuri, hawana, tukiwatafuta kwenye maavoka wa avoka hawako, labda kutafuta kuwa na walimu labda hawako, wengine na kama wako ni wachache sana. Yani wanakuwa ni watu wanyonge, hawajiwezi, wanahitaji msaada. Ndipo hapo sasa Immigrants en Action anakuja kuwasaidia kuweza kurenforcer ile walicho nacho kidogo, ipate nafasi, ipate yani thamani, wapate kukubalika katika nchi tunayoishi. Naamini ya kwamba ni kitu kizuri kwa wewe ambaye ni mhamiaji na unajisikia na unyonge, na ni hapa sasa utaenda kujiunga na hii organisation ili tuweze kupiganisha na sisi tuwe watu wa kukubalika na kuweza kukontribue kwa maendeleo ya societe tunayoiishi ndani. Yani integration inakuwa ni kitu kigumu, yani kujisikia ya kwamba umekubalika kwenye hii nchi inakuwa vigumu. Kwa hivyo sijui nitaweka hii swali hapa ili mmoja wao swat Papa Damien ama Papa Emile, mmoja ataenda kuichukua na aweze kuizungumzia. Yani rayon d'action ya Immigrants en Action, ha? Rayon d'action ya Immigrants en Action ni gani? Hiyo ni nani ataweza kuzungumzia wasikilizaji ili waweze kusikia sasa, ikiwa kabisa ni hiyo ndio mnafanya, hiyo njao shabaha na hiyo ndio lengo. Sasa rayon d'action yenyu ya Immigrants en Action ni gani, Papa Damien?
Asante sana tena ndugu Daniel, na weza kusema ya kwamba rayon d'action ya Immigrants en Action ni Manitoba yote. Tuseme kwanza kusudi tuende mbalimbali na japo hatuyakuwa tayari, hatuya saidia kwanza sie benyewe. Niseme kama rayon d'action ya Immigrants en Action inaanzia Winnipeg, inaanzia Winnipeg na on pourra, je vais continuer en français, on va étendre les activités dans toute la province du Manitoba et Dieu aidant, Dieu voulant, on pourra aller plus loin que la province du Manitoba, dans tout le Canada et pourquoi pas dans le monde entier, même dans nos pays d'origine. Hein. Et voilà, je pense que on a cette vision-là, mais commençons d'abord par Winnipeg. Et concentrons-nous d'abord sur Winnipeg parce que les cas qui nous ont poussé ou l'étude qu'on a faite, hein, c'est d'abord Winnipeg. Et partant, il est normal qu'on puisse d'abord se focaliser sur les activités à Winnipeg et on pourra étendre les activités un peu plus loin. Voilà.
Mais Papa Emile peut ajouter, je pense que là, ajouter.
On s'est quand même inspiré de quelques études. Il y a un jeune Congolais ici, lorsqu'il terminait son université ici à Saint-Boniface, il a fait une étude intitulée, je crois, Faible entrepreneuriat de la communauté congolaise au Manitoba. Je crois que c'était ça le titre. Faible entrepreneuriat, je crois. Un peu pour démontrer que les Congolais ne s'impliquent pas trop dans l'entrepreneuriat. Et cette étude-là m'a inspiré, nous a inspiré, na ni kusema tuliona kama maétudes zalifanya zinaonyesha kama boyoni ya communauté congolaise, lakini itaweza kuwa extrapolé kuzingine ma communauté juu presque la réalité c'est la même chose. Alors, sauf zile ma grande nation, so ba Chinois, ils sont immigrants mais ils sont forts, zile ma grande nation zingine. Mais pour les autres petites nations be balikuya hapa biko na presque na même réalité. Ça veut dire bamingi banaenda kuma programme sociale kutafutia ko maisha. Bo, sasa programme sociale no haikupermettre kwenda mbali selon étude ya ule jeune homme. Bangine batoto banacha masomo, banaanza tafuta maisha autrement, madrogue manini. Bengine abapendi tu, donc bengine balikuwa frustré, balikia na madiplômes, kisha madiplômes hazikukubaliwa. Sasa unakia kuona batu biko saa vile biko démotivé, una comprendre. Ile étude ilituinspire sana na njo ilituma tunasema iko parmi ma raison zenye zinatuma batu iko na unyonge, na ile unyonge njo vulnérabilité tulisema. Eske hatuwezi kupiganisha hii unyonge? Sababu hii unyonge njo problème principal, na wakati tunasema tupiganishe hayo, tutapashwa anzia kwanza pa Winnipeg. Tukisha kamilika pa Winnipeg, sa vile Papa Damien alisema, tunaenda mbali, tunaenda mbali. Mais ya lazima koma batu watatoka chini, njo terme alikuwa anautiliser ile kutoka chini.
Ndio.
Na ile kutoka chini mu terme ya sibi tunatokea Bukavu par exemple, Sud Kivu, tunaongeaka kusema mtu naye alikuwa hana kitu, naye anainuka, naye anakuwa na quelque chose, na batu banaanza kumheshimia. Donc batu biko capable, bamwa banakuya biko batailleur, bengine banakuya biko bamenuisier, bengine banakuya biko baimbaji, bengine banakuya biko mais kucapitaliser sasa ile kusudi tuicommercialiser au ya njo kitu yenye nalomba batu baangalie mzuri. Nani mtu alijifunza karate, Udeo alijifunza karate autant que na sisi tulijifunza karate, kisha yeye akaenda mpaka ceinture noire. Aisha kwa ceinture noire, anasema maintenant je vais faire de ce karaté quoi. Il a créé l'école de karaté, il gagne un peu d'argent mwa l'école ya karaté. Unaona iko ma imagination créative, unaona. Donc tutaweza encourager batu ma imagination créative, tuangalie kama na si communauté ao baimmigrant bakwanzia kwanza kutokea kwetu vile na bengine nabo bataongezeka, gisi tutaweza kuonekana na sie tunaheshimika mwa nchi.
Basi mnasikia ya kwamba ni kutoka chini, mtu ambaye iko chini apande juu na endelee kupanda juu.
Mifano iko mingi sana, mifano iko mingi kwa watu ambao wako chini. Sisi ambao tuko chini katika Immigrants en Action tutaweza kusaidika na kuanza kupanda juu, lakini kupanda juu hatutakamata Canada yote mzima. Nimesikia Immigrants en Action inasema ya kwamba ni kuanzia kwanza hapa hapa Winnipeg. Watu ambao wako Winnipeg mufate mzuri na muweze kuwatafuta hawa ili tujue namna gani tutaweza kutoka chini ili tupande juu. Sio tu kutoka chini kwa njia moja, lakini uko nasikia mifano ambao wako wanatoa ni kwa kila hali yote ya ujuzi wowote ule ambao ulikuwa unajua lakini haukubaliki hapa, namna gani utaweza kuinua ile ujuzi wako ili upande juu. Mtu ambaye alikuwa tayari kunyumba anafika hapa tayari kabati chini kabisa. Mtu ambaye alikuwa sijui karate inaishia pale pale. Mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, alikuwa mfanyabiashara, biashara anafika hapa wapi? Habiendeki, iko tu chini. Immigrants en Action itakupatia ile matools, itakupatia ile nguvu ya kuweza tena kuinuka na kuweza kuwa mtu wa kukubalika, wa kusikilika na kuweza kufanya kazi katika hii societe.
Ndugu Daniel, ningeongeza kitu kidogo kama unaniruhusu, ni kusema pia kama Immigrants en Action imeona ya kwamba watu wanapofika Winnipeg, wahamiaji wakati wanapofika Winnipeg, inaonekana wanakuwa desu, wangali wanafika tu wanakuwa desu na unyonge naanzia hapo hapo.
Ndio.
Na Immigrants en Action inataka kusaidia watu wahamiaji wakati bado wanafika, pia kwa kuwasaidia na kuwaonesha njia mbalimbali zenye zinaweza kuwasaidia kwa integration rapide mu maisha ya Winnipeg, maisha ya Canada. Kwa kuwa kama mtu anapokelewa vibaya, kama mtu haonyeshewe njia wakati anafika mwingine kwenye iko mgeni, wanasema kwetu kama mgeni haone mbalamwezi. Kama mtu hakuoneshewa njia tangu angali anafika, ni mtu atakuwa mnyonge na maisha yote mwa hiyo nchi kwenye amehamia itaonekana kuwa magumu. Na Immigrants en Action itasaidia tangu watu wanafika, wahamiaji wanafika, kusudi ipate kuonesha watu cha kufanya kwa kwenda. Na ndio maana inaomba kabisa wasikilizaji wote wa Winnipeg Swahili TV wapate kutanana na Immigrants en Action kusudi tukue tunasaidiana, tusaidie wenye tayari wamekuwa hapa Winnipeg, na tusaidie pia wale wenye tayari wako njiani kwa kukua hapa. Itatusaidia sana, na tunafikiri ya kwamba hiyo unyonge itapunguka mu miaka ya kukuja tukiungana mkono sisi wote. Nashukuru.
Vulnerabilité, unyonge itapunguka mu miaka ijayo ikiwa wewe utajiunga na Immigrants en Action. Unyonge utapunguka. Na hiyo unyonge, acha tusikie kwanza hawa Immigrants en Action ni wakina nani ambao wanafaidika katika hii organisation sans but lucratif? Ni wanani wanafaidika? Wa bénéficiaire ni wanani? Papa Emile, tuambie wa bénéficiaire ni wakina nani katika Immigrants en Action?
Immigrants en Action, kama vile nani tunaongea, mwenye anakuya leo, eh? Akingali anahitaji apate uongozi mzuri kamilifu. So unaona hapa Canada wanafanyaka entry program, ni kusema ukuye banakupatia information sur le Canada mu vitu mingi mingi, na njoko daire mabanki zinaprofitaka kia kufanya makampanye Mukuye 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 ku banki zetu et ainsi de suite. Lakini sasa banakataka pa banakuachilia sasa we peke lwako we peke lukuona. Si Immigrant en Action tutapenda huyu mutu ataweza enda ku entry program kama anapenda, lakini ataturudilia tena baadaye. Juu sie ni hatua za intégration sasa, accompagnement na kila immigrant mwenye anajisikia kumunyonge na anahitaji msaada, il est le bienvenu. Ça veut dire hii ni projet yenye tutaweza kuangalia kama mawazo yako ko mzuri, tunakutengenezea projet yako bien bien bien, na tunakulombea financement, banakupatia financement yako, unatumika. Na ukishatumika wewe peke sasa unafaa croissance ya capital yako na unaweza kufanya vitu ya kushangaza watu. Unaona, si tuko batu benye
Immigrant en Action, unasikia ya kwamba wataweza kukuombea pesa lar hapo sasa njoo nafikiri mambo yanataka kusikilikana mzuri. Ukiwa na kitu chochote, projet yako, Immigrant en Action itakusaidia kupata chepe lar. Uko na projet?
Ndio tuko na,
Ni nani mwenye iko na projet? Tutawafungulia simu sasa hivi ili muweze kuita na tuweze kuyazungumzia namna gani projet yako itaweza kuwa.
unajua,
Ukileta kwa Immigrant en Action utaweza kupata pesa zaidi na itakusaidia na ile unyonge itaisha mu miaka ijayo. Watu wengi wanakuja na maprojet lakini zinaishia kwenye vitanda vyao chini, lakini Immigrant en Action anakuja leo, anataka akusaidie, anataka usonge mbele, anataka uendelee. Baada ya hapa tutaenda kwenye repo na tutarudia kuzungumzia juu ya kipindi cha pili cha Immigrant en Action.
nipe kwanza seconde moja.
Lakini kabla hatujaingia kwenye mapumziko kidogo, tutaenda kumwalika Papa Emile aweze kufunga haya kwa furushi moja, alafu tutawarudilia baadaye.
Mi napenda tuelewane mzuri pale. Sio kwamba Immigrant en Action iko na franka za kugabulia watu, hapana. Mie nilievolue mbya maONG sana, Papa Damien alievolue mbya maONG sana. Si tuko bafundi bakukutengenezea dossier mzuri, tuko bafundi bakuorganiser formation, tuko bafundi tuza kurecommander. Unasikia pale ni kusema mi nisha kulomba hapa Canada karibu safari ngapi makuta niko natuma Kongo, natengeneza dossier na bapatie, bananipatia makuta, mi natuma Kongo. Me na hapa nako kuko besoin curieusement, unaelewa pale. Donc sio Kongo tu ndio ndeza kuwa natuma, na bebiko hapa nabo tutaweza kuba renforcer na banafanya vitu vikubwa. Unaona, si tulipenda expertise yetu tuimettre à la disposition ya baimmigrant na kuese kuba accompagner mu processus yabo ya nani ya renforcement. Sijue kama mimi naeleweka pale. Sio kwamba sisi tuko na makuta tutagabuliana, me tutaweza kukufikisha au kukutengenezea dossier yenye senye unaitia fasi fulani kwenye tutakwambia juu gouvernement canadien iko na opportunité, iko na makuta zenye na kama uko na vya kufanya uoneshe nini njo utafanya na wanakupatia ile makuta.
Papa Emile, acha tuzungumze kwanza pale kidogo tu pale.
Sasa njo pale kwa mimi napenda tuelewane pale.
Tuseme yani mtu anakuja leo kama vile mnyonge anakuja, muhamiaji anafika siku ya kwanza anashindwa kujiintegre miezi 2 3, mwaka mzima, huyu mtu hajiwezi, lakini ana mawazo mazuri sana katika kichwa chake.
Ndio. C'est ça.
Ha? Ana mawazo, anataka kutengeneza projet ili ayaweze kuendelea, lakini hayui namna ya kutengeneza hata hiyo projet, hayui kuiandika, hayui yani huyo mtu atakuja, hey, wa expert wanamuikalisha, wanamsikiliza, alafu wanamtengenezea ile projet na wanamuonesha hata milango, ona kwenye utaweka hii projet yako na itapata makuta, na hiyo makuta itaweza enda Afrika, itaweza bakia hata hapa hapa ikitumika katika wa immigrant wengine.
C'est ça. Anakuya. Nakuya. Ndio. Ndio. Sasa. Kabisa. Ndio.
Sasa tulikuwa tunauliza wa beneficiaire ni wakina nani? Sijui haujagusia hapo tu, ili watu wasikie wa beneficiaire ni wanani wa Immigrant en Action.
Si mimi nilisema kama ba immigrant bote.
Ni ba immigrant bote, yani hakuna mchanganyiko, hakuna
Bahamiaji wote.
yani wa Watu wote ambao wanakuja Winnipeg, wahamiaji wote.
Lakini mwenyeko mubezo ya kusaidiwa,
Na ikiwa wewe hauna besoin, yani kaa kwanza, tupatie priorite kwa wale ambao wako na besoin,
ikala fasi moja ya kusaidiwa.
ile besoin ya kusaidiwa. Mtu ambaye iko na projet na anahitaji msaada ataweza kukuja. Mtu iko na besoin fulani, sio tu mpaka projet. Utaweza kuwa labda na besoin ingine, uko mnyonge, unataka hata mtu tu akuongea naye akusaidie kwa mawazo. Labda kuna vitu vinapita kwa kichwa, ulipitia vitu mingi kwenye huko Kongo ama Burundi, fasi nyingine. Kuja kwa Immigrant en Action utapata msaada, msaada moja ama nyingine. Kuko misaada nyingi sana. Tutaenda kupumzika, tutaenda kucheza, tutaenda kumwambia DJ ili aweze kutupatia nafasi tupumzike. Tutakaporudi tutaenda kuzungumzia maaktivite za Immigrant en Action. Usibanduke, kaa hapo. Kumbuka ya kwamba kipindi cha leo Unieleze Nijulishe kimeletwa kwenyu na Canada Inter-Aid Link Siale. Papa Emile, Papa Damien, muweze kuweza tusikie ni maaktivite gani kwa siku ya leo. Karibuni.
Naweza kuanza na kusema ya kwamba activité ni ziko mingi mingi mingi, lakini wanasema kwa Kifaransa ya kwamba qui trop embrasse mal étreint. Tunaenda hatua kwa hatua, moja kwa moja, na activité ya kwanza ni ya ukaribishaji.
Sauti imeenda, hatusikii. Hatuko live. Sauti imeenda après wimbo.
Ongea tu.
Sawa, nafikiri nyinyi asanteni sana wafuasi wa Winnipeg Swahili TV. Ndio maana tunapenda sana mkitufuata, mkitokea mbali mbali, mnatujulisha. Ni nyinyi ambao mnatuchekea hizo masauti. Tuambieni ikiwa sauti iko sawa, basi tuone hiyo tujulishe, tuandikie ikiwa sauti ni sawa ili tuendelee, na ikiwa sauti sio sawa tumwambie yule ambaye naye chunguza sauti aweze kuadjust sauti zetu. Mnasemaje huko? Sauti ni sawa sawa? Haya, asanteni, asanteni. Tunasikia ya kwamba sauti ni sawa kabisa. Tunaona tukizungumza kwenye nyumba yako sauti inakupata hapo hapo. Basi tulikuwa tunasema ya kwamba tumerudi kwa nafasi ya pili ili tuweze kuongelea maaktivite za Immigrant en Action. Immigrant en Action tulisikia ya kwamba ni organisation sans but lucratif, lakini inawasaidia wanyonge ili wapate kupanda juu, ili nao wasikie ya kwamba wanakuwa integre katika hii societe. Na ikiwa una unyonge, una projet, unataka usaidizi wowote, basi karibu karibu kwa Immigrant en Action, utapata msaada zaidi katika maaktivite. Mumesikia wamegusia maaktivite nyingi, lakini nitawapea nafasi ili waweze kuzungumzia mawili matatu kuhusu maaktivite za Winnipeg. Maaktivite sio za Winnipeg Swahili TV, lakini ni aktivite za Immigrant en Action. Na nilisema ya kwamba ikiwa kuna yeyote ambaye ana swali uweze kuweza kupiga simu, ni hiyo inapita hapo chini ya TV yako ili uweze kuita. Nitawaalika tena ya kwamba nitawaambia ya kwamba nina wawili hapa, mmoja ni coordinateur wa Immigrant en Action, mwingine ni chef de projet wa organisation Immigrant en Action. Kwa hivyo nitampatia mmoja wao ili apate kutuzungumzia kuhusu maaktivite ambazo zinaendelea zinapitika, ama maaktivite ambazo zinatarajiwa kufanyika katika hii organisation ambayo inaitwa Immigrant en Action. Karibu Papa Damien kwa kuweza kutuzungumzia mawili kuhusu maaktivite.
Asante sana tena ndugu Daniel. Na kuhusu maaktivite tulisema ku mwanzo kama
Muhamiaji.
Mhamiaji.
Muhamiaji, samani, au wahamiaji wa moja wa moja wanakuwa wanyonge wakati wanafika tu, na inakuwa kawaida kwa kila mtu yeyote mwenye anafika mwinchi ya kigeni mara ya kwanza, sherti akuwe mnyonge mnamna mbalimbali. Na Immigrant en Action, activité ya kwanza au jukumu ya kwanza inataka kufanya au inafanya ni hiyo kukaribisha wale wenyewe wanafika mara ya kwanza au wale wageni wenye wanafika mara ya kwanza hapa Winnipeg, ni kuwakaribisha. Na tulisema ya kwamba mkuwakaribisha tutawaongoza kwa kuwaonesha njia mbalimbali kusudi wasiofu, wasiregee, na bado wangali wanafika. Na activity ingine ya pili ni kuhusu Kifaransa wanasema formation information. Tunapanga kufanya ma atelier au majournée au siku zenye watu wanaweza kukutanana na kufikiri kuhusu vitu mbalimbali, vitu fulani fulani, na kuchanga mawazo na kusudi kutokana na mawazo mbalimbali yenye watu wanachangia. Kila mmoja analeta mawazo yake, watu wanaamua kufanya kitu fulani pamoja kusudi wapiganishe hiyo unyonge na vinyume vya unyonge, kwa kuwa kuna hiyo unyonge na kuko vinyume pia ya unyonge, na mtu anaweza kuwa haiko mnyonge lakini anaweza kusubiri makonsekanse za unyonge. Na ndio maana tutalika watu wenye itawezekana waonekane wakati tutafanya tena activity kama hiyo ya kuwa siku moja pamoja kuchangia mawazo, watu wakuje kusudi tuweze kufikiria kuhusu hiyo unyonge na vinyume vya unyonge. Ni hiyo activity mbili nasema, lakini Papa Emile ataongeza zingine. Asante.
Asante, asante sana Papa Damien. Mnasikia ya kwamba kuna maaktivite ambazo zitaenda kuwa ama zinakuwaga, ni organisation ya maatelier mbalimbali, na ikiwa uko tayari, piga simu, piga simu ili uweze kusikia tena zaidi katika maswali yako. Utaenda kusikia zaidi, kutakuwa zaidi unapouliza swali. Papa Emile, una lolote la kuongeza kuhusu maaktivite za Immigrant en Action?
Ndiyo, ziko mingi zenye tunapanga, lakini unasikia kisi aliongea qui trop embrasse mal étreint. Tunatembea selon gisi besoin inajiprésente. Unaona ni kwamba kuko par exemple ingine activité ya conseil, mafamille za mingi zinavunjika hapa, ziko magumu, batoto en conflit na bazazi, bazazi en conflit na batoto au bwana na bibi au na sisi tumefunzwa namna gani tutaweza kuaborder ile maquestion, kuiongea polepole, kuongozana na wazazi, kuongozana na watoto, de façon que amani irudie tena munyumba. Bazazi banalia, oh, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Mimi niko na chance juu nilitumika kuma organisation, tafadhali, nilitumika kuma organisation zenye tulikuwa tunajioccuper na batoto ya aina ya vile. Ku New Directions nilikuwa même case manager, nilikuwa naangalia makaza mingi za batoto benye niliaccompagner na nini na nini na nini. Bo na bengine biko na problème ya kichwa samwa bazazi abajue, kuko possibilité ya kupima ku checker kuangalia eske vraiment, hein, au iko na problème ya addiction ile tuliongea hapa nyuma nyuma, na tutaweza kusaidiana kurudisha tena amani na usalama ndani ya familia. Ile iko counseling, Unaona, ile ndio bata counseling, ndio ile nilipima kufasiria pale mbele, nikasema sio kwamba tutakwambia la kufanya, tutaongea na wewe tuelewe problem na tuangalie tena pamoja na wewe namna gani problem itapata solution. Ile iko na mi niko diplômé mu counseling ku université ya Manitoba. Haiko amateurisme, ni vitu yenye mtu anafanya avec expertise. Kuko advocacy. Advocacy ni kusema kuko maactivités zimwa zenye tuko ziko en cours, ziko mwatelier hapa, tuko tunazitravaille yako za kurevendiquer un certain nombre de droits. Koma mtu ataweza kukuya na diplôme kisha wakati wanakupatia kazi wanasema no record to display, no to display, maki kusabila aukusoma kata. Tunapasha fanya plaidoyer kuba kubwa ya nchi bakuwa hata banatukubalia na si diplôme zetu tunakiana. Jua nini banaitikaka zengine manchi? Pourquoi batia katala zetu batusoumettre hata kuma test, kisha baangalie kama hatutaweza zile matest. Kuko plaidoyer kubwa ya kufanya pale, na kuko mambo mengine juu ya droit de l'homme, droit de la femme, ainsi de suite. Kuko ile advocacy, kuko projet communautaire. Quand par exemple batu banapenda bajitie bote fasi moya na bafanye kitu kimoya, haiko individuel. Ile senye munasema mujitie fasi moya mfe kitu kimoya, immigrant en action tsa kuaccompagner, ina encourager kusaidia kuma démarche kusudi ile kitu ke mulikuwa mnarêver kipate forme na kikuwe kitu kizuri. Ma projet communautaire inafaa kuzifikiria kwa kitu yenye hauwezi fanya wewe peke, labda mkifaa wawili au watatu au mkifaa communauté mzima itakuwa mzuri, iko na impact communautaire, tutaweza kusaidia pale. Kuko problème za juridique, tutaweza pia kuaccompagner mtu keko na problème juridique, iko na problème labda balimu accuser, ye anawaza kama hana makosa, lakini balimtuma kukoti. Tutamsaidia kupata avocat, tuza kumsaidia kumushauria namna gani atatembea mwele dossier yake. Ni kusema na sie ba immigrants nabo tuonekane cette fois-ci nous sommes capables de quelque chose, na tutaweza kuwa na mafamille ziko stable, tutaweza kuwa na maéconomie zenye ziko prospère, tutaweza kuwa na mainitiative zenye zitaweza kuonekana. C'est un peu ça
Asante, asante sana.
kwa kifupi,
Mumesikia ya kwamba kuna maaktivite nyingi ambazo ziko kwenye meza, lakini inaomba wewe na mimi tuweze kujiimpliquer ndani. Ikiwa una swali lolote, simu iko wazi, namba iko pale, uweze kupiga simu ili tuweze kuchangia, tuweze kuzungumza pamoja. Kumbuka kipindi ni Nijulishe. Ikiwa una lolote la kunijulisha, basi utaweza kumcontacter Bwana Balake Solomon, na utaweza pia kuja kwenye hii mtandao ya Winnipeg Swahili TV na utanieleza kama vile wanavyonieleza, na utawaeleza na kueleza ulimwengu mzima kama wanavyofanya hapa leo. Nitaenda kuambia ya kwamba tunaelekea kwenye ukingoni, tunaenda kwenye mwisho wa programu yetu. Ikiwa una swali, tutaenda kuachia ili uweze kuuliza swali na wao wataenda kujibu na kuingia kwa undani kidogo, kwa sababu swali ni lazima lipate jibu. Basi mlango na nafasi ni yako. Tukingoja swali lako, nitaenda kuambia ya kwamba Immigrant in Action iko na website, iko na site web yao ambao utaweza kuvisite na utaona haya yote ambao wamezungumza, huenda yako tayari huko, lakini nitakwambia ya kwamba ni site web bado ingali en construction, hayakuwa na maneno ama mahabari mingi, lakini habari zote unajua ziko kwenye kichwa, ziko tayari, ni kuziweka tu kwenye mtandao wa Website.
en construction. Voilà.
Na website hiyo ukienda kutafuta www.immigrantsinAction.org utapata hizo habari na utaweza hata kuwakontakte na mtazungumza hata en privé na maswali zingine wataweza kuzungumzia, na utaenda kusikia ya kwamba ni jambo mzuri kwa mji wetu wa Winnipeg, haswa kwa wale sisi ambao tuko wahamiaji na ambao hatujakamilika kabisa kwenye hii societe kwenye tumekuja kuishi. Tukingoja simu yako, tukingoja swali lako, nitaenda kuwauliza tena kwa mwisho. Sasa mtu akitaka kujiunga na Immigrant in Action, adhesion iko namna gani? Je, inabidi kulipa ama adhesion iko bure? Na tutaweza kumkutana kukontakte nani kwa ajili ya yani mpangilio ama njia gani watu wataweza kujiadere eko?
Haiko question ya adhesion, ni ku equipe technique iko tayari. Mi niliwaambia Papa Damien iko expert mu élaboration ya madossier na madocuments. Moi-même hapa kunaniona, j'ai opéré dans les ONG sana. Donc l'équipe technique est là. C'est seulement mwenyeko sana mawazo, mwenyeko na besoin, anahitaji atukontakte tumsaidie. Mi nakwambia isi nilisha kukamata makuta za bakanadien hapa na mi nazituma Kongo, zinauza mamule, zishatengeneza maboulangerie, zisha kunini. Me tuko na ile kapasite ya kufanya madossier na tunazisoumettre na zinapata makuta. Hii turu tulisema yafaa tuoriente sasa makuta kuba immigrants be banakuya kusudi bakuwe fort, una comprendre, bakuwe fort. Na tunajua milango yenye tuweza kutokeako, tunatokea kwa mlango, tunatokea kwa mlango. Kama muko mkutano ya banamke be mnajua suka nyele, tutaweza kubatengenezea projet ya bamama bajua suka nyele, na mtakuwa na nafasi yenu na mtakuwa na financement yenu na mtatumika ile kazi.
Asante sana, asante.
Kama muko banani,
Naona saa zetu
Ningeongeza ndugu Daniel.
ngoja aongeze.
zinasonga, zinaenda kumaliza maliza. Tunataka tumalize kipindi chetu. Ikiwa kuna swali lolote, bado una mlango, una nafasi ya kuweza kupiga simu. Ataenda kuongezea, na kabla akiongezea, ikiwa hakuna simu yoyote, tutaenda kumalizia kipindi chetu. Nitakujulisha ya kwamba kuna habari hapa ya kwamba kuna hata watu wanafata kutokea Philippines. Yaani kuna wakongomani wako huko Philippines wanatufata na ni wazungu wa Philippines wanafata kipindi cha Nijulishe. Nijulishe inaenda mpaka Philippines. Kwa hivyo wewe ambao uko Winnipeg, share, endelea kushare. Ikiwa hata siku nyingine unataka kushare, share wa ndugu, share marafiki, share wa coworkers, ili waweze kufata nao wafaidike kama jinsi unavyofaidika. Tunataka tuwazungumuze kwa nyumba zao ana kwa ana, tukiingia kwenye television zao waweze kuongea. Tuna swali. Ni nani mwenzangu ambaye unataka kuuliza?
Huyu anaitwa Musaka Sadi, mkurugenzi wa Gabdi International.
Asante sana, asante sana ndugu Msakasadi, una swali lolote?
Hello?
Una swali lolote ambalo unataka kuuliza kwa Immigrant in Action?
Ya, nina swali kama vile mbili, na kabla sijasema swali nina pongezi.
Haya basi, nafasi ni yako kwa dakika 2.
Haya, napongeza sana Immigrant in Action kwa kazi wanayotumika kwa kusaidia wa new immigrant kuinuka kutoka chini kwenda juu. Swali langu la kwanza ninapenda kuuliza ya kwamba kuna tofauti gani kati yao na Immigration Center, Welcome Place, Immigration Integration na CD. CD ni wale watu, ni organization inasaidia watu kwa kupata mikopo.
Hii ni swali ya kwanza. Swali ya pili, wakina mama wengi, halo studio, mnanipata?
Halo. Ndio, tunafata vizuri sana, 5 juu ya 5.
Okay. Swali la pili, ningependa kujua wakina mama wale wanaofika hapa na wakina baba wasiojua lugha ya Kimombo, Kiingereza na Kifaransa na wanapenda kufanya biashara, wanaweza aje kupitia Immigration in Action kupata makaratasi ya serikali ili wapate mikopo na kuendeleza? Na swali la mwisho, nimesikia Immigration Center wanasema juu ya conflict resolution, wanasema juu ya mental health, wamesema vitu vingi juu ya kuhusu integration na kutengeneza watu wasiojiweza. Je, wana wa specialist mu hiyo domain? Ni hizo swali zangu ndogo. Nashukuru sana. Huyu ni Musaka Sadi Gabi, Winnipeg.
Asante, asante sana ndugu Msakasadi kwa hiyo maswali ambayo umeweza kuuliza. Nitawaachia nafasi ili waweze kuyazungumza na kuyajibu haraka haraka kwa sababu muda wetu unasonga. Karibu kwa majibu.
Sasa Bwana Musaka, asante sana kwa ulizo yako, kwa ulizo mwa mzuri sana, na kila mwanaweza kusikia tunaongea atajiuliza tofauti yenu na wale ni gani? Ni kusema hivi, ya kwanza ni kwamba wale wana kumarché kuna kuwaka watu wengi na watu ni wengi, mara ingine na wale wateza kuwa dépassé na un moment donné habako capable ku contenir batu bote. Mimi nataka kusema hivi, wale wanaanzishaka kazi zezibanisha définir clairement na banakatia pale, unakia kujiretrouver haujue tena uendelee namna gani, shida na ukamata. Inafaa kukue structure yenye takuaccompagner ufikie kenye utazapenda kufikiako, sababu kama bale wanakufundisha anglais ni posho mbili, posho tatu, mwezi mmoja, mwezi mbili, banajikatia hapo. Habatembee par objectif, banatembea selon gisi banapanga tu byabo. Alors banafanya sehemu na sie tunaendelesha, tunafanya na si sehemu. Bale pia ni bapartenaire betu. Kumambo mengine yenye si hatuwezi kuweza, tunaweza recommander mtu pale na batamkamata, batakamata ile avec sérieux, sababu wanajua partenaire wetu njo anatutumia haya na sie tunafanya suivi. Unaona, ça veut dire sie particularité yetu ni kufanya suivi différemment na gisi bale abafanyake suivi. Ile inaweza kuwa ni jibu kwa ile moja.
Ndiyo, na kwa Kifaransa wanasema complementarite.
Utezongeza. Yeah.
Tunaenda kwa complementarite. Kenya hawafanye, tunafanya, na Kenya hatufanye, bo banafanya, na tunafanya yenye tunaita suivi de proximité. Suivi de proximité ni ile ya kukaribia mtu, na sisi tuna hiyo namna ya kuweza kusindikiza watu hata katika familia zao, katika nyumba zao, katika shughuli zao za kila siku, kwa kuwa tuna pia mila sawasawa.
C'est ça. C'est ça.
Wale wengine wanatumika ndio wanafanya kazi yao, lakini wana mila tofauti pia ya wale watu wanaosindikiza. Ni hiyo kidogo nilitaka ongeza.
Katika swali za Bwana Msaka
Asante.
Yeah.
aligusia pia kuuliza eske muna baspecialiste katika hii mambo, kwa sababu mnagusia ma mental health, mnagusia vitu mingi, ndio anataka ajue specialite gani, ni wanani wa specialiste katika.
Ndiyo mimi nasema hivi, tuko na angalia même si Canada haiwezi kureconnaître madiplôme za baimmigrant, umu mu baimmigrant muko des gens qui ont vraiment étudié. Huyu Musaka mweko anasema huyu si eko spécialiste mental health. Wakati kesho yake tunakuwa na problème ya mtu mweko na mental health, tutakwambia Bwana Musaka kuya hapa kwanza, ongea na ndugu yetu tuone vitu iko namna gani.
Nous voulons valoriser ma ressources zenye ziko mu ba immigrants na zenye hatuna tuna recourir à l'extérieur. Mais aussi tutakuwa capable kuencourager batu kusudi basome na sie tukue na zile ma spécialité à l'intérieur ya nani ya communauté ya immigrants.
Aligusia pia wamama ambao wanakuja hawana ujuzi, hawajui Kifaransa, hawajui Kiingereza na wanakuwa na labda na maproje wanashindwa.
Très important.
Mnawasaidia namna gani wamama kama hao?
Wale wamama wakifika wataonana na Papa Damien, tonana nabo. Papa Damien anajua gisi anaongeaka na batu, na unaweza ongea naye 5 minutes alisha kuona deja hivi ndio vinaenda hivi, atakusaidia hii kitu yako uibebe hivi, mubebe hivi, mubebe hivi. Kisha tuna elabore dossier, kisha tunamwambia angalia sasa kwa tunaenda pania dossier yako njoo hapa. Kisha atapewa msaada, na ile msaada atakapoipata atafurahi.
Na ningeongeza zaidi ya ile kusema kama tunaenda hatua kwa hatua. Nafaa tujue hii haiko automatic, eh? Ule mama au ule baba mwenye anakuja na projet, tutaenda hatua kwa hatua. Tusiseme ya kwamba mama leo anakuja na projet yake na kesho kesho anapata pesa, anapata.
Kesho
Hapana. Hiyo ni
Asante, asante Papa Damien, asante Papa Emile. Nafikiri kuna mtu mwingine ambaye ameita. Je, kuna swali lolote ndugu?
Halo, halo, mjambo sana. Ni mimi Papa Justin Katotoka.
Ndiyo, Papa Justin Katotoka, una swali?
Nina swali moja.
Basi una dakika 2.
Kwanza nasema okay, nasema kwanza merci sana kwa ile kazi yenyewe munaanza kufanya, ni ya mzuri sana. Question, swali yangu ni kuwa wakati inafika saa ya financement, ule mtu anapata pesa ya ile projet au cas où, kwa mfano ile pesa inaomba aiendelee, inaanguka, ile pesa itarudia namna gani? Sio swali nipenda kuuliza ile kitu.
Asante, asante kwa swali nzuri sana, na basi usitoke ili upate kusikia jibu.
haiko loan,
Karibu.
Ndio.
Ndiyo, asante sana kwa swali na acha tuseme ya kwamba tusione haraka haraka financement ni mambo ya kwenda polepole polepole, kwa kuwa no, financement ina hatua mbalimbali. Kwa kufikia kufinancement haiko kufunga macho na unafungula macho au unalala unalamuka na financement unaipata. Kuna hatua mbalimbali zenye natakiwa kufuata na kanuni zenye natakiwa kufuata kusudi mtu afikie pale. Bon, Bukavu wanasema kama kwabo pesa, kwabo franka, kwabo makuta ni mbali. Na ni kweli, ni mbali. Ni kuko ile nayo, na ni vizuri tuseme ya kwamba hiyo program iko kwa Immigrant in Action, lakini tutaenda nayo polepole hatua kwa hatua na tutafaulu tu, tuna hiyo uhakika.
haiko tu necessairement nani mkopo, inaweza pia kuwa kusaidiwa tu, iko grant, iko financement, eh? Ndiyo kumwenye analomba mkopo kubanki au kunini, sherti gestion ya ile programme yake iwe gérée avec beaucoup de circonspection, sababu inapasha kuwa na plan d'action yenye ilitengenezewaka na batu wanatembea ndani ya ile plan d'action. Sasa probabilité ya kueshue haiko kama batu banatembea mzuri mu plan d'action. Donc Usianze kuona échec au nini, ujue kama mwenyewe anakutengenezea dossier atatenir compte na maéléments za mingi sana, madétails, na inakulomba na weye mwenyewe ulikia kutengenezesha dossier yako ukuwe na discipline ya mingi. Sasa ile discipline, makusudi mazuri na kazi, utezoni unatembea na ile makuta. Kama ilikuwa mkopo ndio tulikulombea kubanki, asimomala utalipa ile mkopo mzuri, na wakati ingine haiko mkopo, inakusaidia tu kukomaa, kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka.
Na kuna kitu ingine wanasema wanaita business plan. Kuna business plan au plan d'action.
Njo ile plan d'action,
Hiyo business plan d'affaires au business plan,
plan d'affaires, voilà, business plan.
business plan ina hatua zake zenye natakiwa kufuata, na kama mtu anaheshimia, no, inawezekana kama ni mkopo na mtu anaheshimia business plan yake atafaulu, na kama ni grant, ni grant ile ni kitu ingine tofauti, nayo inawezekana pia ndani ya Immigrant in Action.
Asante, asante sana. Nafikiri mtazamaji na msikilizaji wetu ameweza kusikia hiyo maswali na majibu. Ikiwa bado hajatocheka, ataweza kucontacte Immigrant in Action na ataweza kupata majibu ingine. Naona cameraman ananambia ya kwamba saa zetu zinaenda kuyoyoma, lakini ikiwa kuna swali lingine, basi kuna mtu hewani hapo.
Ndiyo, Musaka iko hewani.
Musaka, basi tutakupatia dakika moja ili uweze kuuliza swali. Saa zetu zimeenea, lakini kwa sababu ni Musaka tutampa dakika moja nyingine ya extra. Karibu.
Ya, nimewafata wa Immigrant in Action, wamesema kutoa mtu chini na kuinuka, kumuinua. Kwa hiyo wameenda kwenye system, lakini nimewaona, sijua, ningeomba Papa Daniel na coordinator ama mkuu wa Immigrant in Action watuambie ni kujue, ningependa nijue ni integration in all ama ni business in all kwa immigrant. Asante.
Bwana Musaka, asante kwa ulizo. Intégration ya immigrant inajiopérer au travers renforcement yake na valorisation yake. Ni kusema unaweza sema kama unajiintégrer, kama ulikuwa chômeur par exemple, haukuwa na kazi, mais mawazo yako nakwambia ndeza fanya hivi, ngwa niende kule ku Immigrant in Action nisikie bataniambia nifanye nini. Kisha unasaidiwa na élaborer dossier technique yako, tunafanya plan d'affaires yako, tunakuonesha njia njoo hii. Kama unahitaji formation kidogo, soit tunakutuma ku SEDEM, soit si peke tunaiorganiser pale. Bon, kisha moment donné unapata ma moyen, unalance affaire yako. Kisha moment donné ile affaire inakukamata en charge, njo intégration ile sasa. Settlement nako, tu peux acheter ta maison, tu peux acheter n'importe quoi, na unajisikia uko de plus en plus intégré. Donc ça va ensemble. Njo réponse yangu iko pale.
Asante, asante sana coordinator na chef de projet wa Immigrant in Action. Na tunaenda kufika mwisho kabisa wa kipindi chetu. Kumbuka kipindi kiletwa kwenyu na CIAL Canada Inter-Aid Link. Yeye ndiye ameweza kusponsorize hii kipindi cha leo ambacho ni Nijulishe, kipindi Nijulishe kinachopendwa na ulimwengu mzima, hata Philippines wanafata Nijulishe, kipindi cha watu wote. Tunawashukuru, tunawapigia asante sana wote ambao walikuwa hewani pamoja nasi kutoka Afrika, kutoka Europe, America, Canada na Winnipeg. Usiseme, tunaona masubscribers wanaendelea kuongezeka kwenye Winnipeg Swahili TV, na ikiwa bado unatufuata lakini hauja subscribe, Ni wakati wako wa kuweza kusubscribe na ukumbuke ya kwamba utaweza kufinya kale karoho na kuweza pia kutufuata mzuri sana, kwa sababu wewe unaita na bado tungali hewani, tutakupea nafasi. Asante, karibu. Ni nani mwenzangu hewani?
Hapana.
Haya, asante. Anasema yeye bado uko. Basi kama una swali,
Halo, ni kazi Manitoba hewani.
basi karibu, karibu, karibu kwa swali ambalo unalo dakika 2. Bado tulikuwa tunataka tumalizie malizie.
Ya, bado niko, nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu ya business plan.
Basi uliza swali haraka haraka.
Ndiyo. Kuna watu ambao wanafanya business plan alafu wanalipisha watu. Sasa nilikuwa nauliza kama Immigration in Action, mtu akija kwao alafu wamfanyizie hiyo plan, business plan, wanamlipisha ama wanamfanyia kwa bure tu? Hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Asante, tutakamata mtu wa pili ili tusikie swali lake pia. Halo, ni nani mwenzangu?
Halo?
Uko hewani, swali gani unalo?
Nina swali moja nilikuwa napenda niongee na CR ili tutayarishe juu ya mental health kwenye Swahili TV.
Asante, hilo tutaliongea baadaye. Asante sana kwa hilo swali, tutaenda kuwapatia nafasi. Nafikiri swali ni nzuri sana. Je, Immigrant in Action inalipisha? Servisi yake ni ya kulipisha ama ni servisi za bure? Nafikiri hiyo ndilo swali, na sasa hapo anaenda kuunganisha kusema business plan ni kulipisha ama mnafanya kazi ya ufele.
Immigrant in Action kwa mwanzo hapa tuko na makusudi ya kusaidia tu kwanza, lakini wakati ingine kazi inakwaka nguvu sana, niko mingi, so plan d'affaires ya 3 ans d'une activité commerciale par exemple ya Canada Afrique, iko kazi kabisa, iko kazi mingi pale, na sie wakati ingine tutahitaji kuwa na financement yenye naweza soutenir kazi yenye tuko tunatumika naye, na tuko tunatumika juu ya ile madossier yote pale. Na wakati par exemple tunaita msaka ukifanya vya mental health, tunahitaji kumulipa, na sisi tunahitaji kuwa na financement ya kuwa kunalipa ba expert benye tutaweza kuutiliser mwele makazi. Lakini kwa hapa kumwanzo tutaweza kusaidia na inaweza kuwa mzuri.
Asante sana. Unasikia msikilizaji na wengine wote ya kwamba kazi service ya Immigrant in Action iko bure.
Tuko na ba volontaire benye banaweza.
Kwa kuanza kwa mwanzo ingali bure, lakini msiku zijazo, miaka ijazo, huenda kutakuwa na service fees, ya? Yaani wataanza kuwa wanalipisha. Sasa kwa hivyo ni nafasi yako ikiwa una tatizo lolote ya kutengeneza business plan yako bado ina nafasi ya kutengenezwa bure. Ikiwa una business, unafikiria kufanya business, wakati njo hii watakutengenezea business plan bure na hautalipa hata senti moja ama hata dola, hata senti moja hautalipa. Asante, nafikiri watu wengi wanafata hapa Winnipeg. Wamama ambao mnataka kufanya biashara, jiungeni pamoja na mulete na watawasaidia bure. Wewe ambaye unataka kuanzisha labda kitu fulani, watakutengenezea bure, hakuna malipo, iko free of charge. Asante, asante wandugu ambao walitufata kutoka Philippines. Asante wa ndugu na wasikilizaji, watazamaji wa Winnipeg Swahili TV kwenye kipindi kinachoitwa Nijulishe. Nitaenda kutangazia ya kwamba tunafika kwenye mwisho kabisa wa kipindi cha leo. Nitawashukuru, asante Papa Damien, asante Papa Emile.
Asante ndugu Daniel.
Lakini kabla kabisa twende mwisho mwisho, nitapatia Papa Emile neno lako la mwisho.
Asante sana.
Unataka watazamaji wa Winnipeg Swahili TV na wapenzi wa kipindi Nijulishe watoke hapa na nini kwa siku ya leo?
Nataka kusema kama Sio Immigrants en Action tu. Ni mzuri kama sisi wote tutaweza kufikiri sa vile radio television hii inakuwa hapa, tunakuwa na television mbili, njo ma initiative zile na ONG moya na ya pili na ya tatu, watu wakuwe actif de façon que batu bakuwe capable nabo kujulisha kama nabo biko hapa. Benzetu be balendaka Bulaya zamani, bale ba Aimé Césaire, ba Mongo Beti, ba Camara Laye, ba Rabea Bimanajara, bale ba auteur bote benye tulijifunzaka mu initiation littéraire au munini. Wakati balikuwaka Bulaya bakakwasa vile bana baignore kama habiko, njo bakasema tu créer revue. Ile revue ikaitwa Présence Africaine. Ça veut dire mujue kama na sie tuko hapa. Bakaanza ile revue, bakaanza andika, bakaanza andika, bakaanza andika. C'est alors que ba Européens balisemaka non, non, l'Afrique est présente, oui, et l'Afrique a aussi une culture. On a comprendre pas. Ça veut dire nous avons besoin na sie bajue kama tuko hapa, sino tutasahaulika na tutakuwa tunauawa sawa bilulu. Wakati yenye tutafanya vitu vya vitaonekana, wataongea kuhusu sie, watasema kuna watu hapa ambao wako wanafanya vitu vya kuonekana, na hautaonelewa tena, hatuwezi tena kuonelewa. Sababu njo yetu Présence Africaine. Una wakati Présence Africaine ilifaa fujo mingi Bulaya, bazungu nabo bakajiunga na ile Présence Africaine.
Merci.
D'ailleurs, un de mes professeurs, Benoît Verhaegen, alijuaka kujiunga na ile Présence Africaine. Gauthier de Villers, bazungu nabo bakasema non, il y a quelque chose de bien ici. Ndio maana mimi nasema, mes chers frères et sœurs, tuko ba immigrants bote tunajua magumu ya kukuya hapa Bulaya. Frustration iko mingi na problème iko mingi. Si wengine tunaenda tunazoea sasa, labda tushenze neza miaka karibu 10 sasa hii, lakini mwenye akingala nakuya leo kipelekese, donc haezi kujua aelekee wapi aende wapi. Alors tuko pale kwa ajili ya venez nous voir, on va parler, on va s'entraider et Dieu va nous bénir.
Asante, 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 asante.
Que Dieu vous bénisse.
Nafikiri Papa Damien atakuwa na neno la mwisho pia, dakika moja tafadhali.
Merci.
Muda wetu umesonga, tumetambusha saa na Winnipeg Swahili TV nataka kuwa on time saa tunazowaambia wasikilizaji, watazamaji wetu, na tuziheshimu kwa sababu Winnipeg Swahili TV inaheshimu ile muda. Asante, karibu.
Asante ndugu Daniel. Tunasikia na tumezungumza kuhusu unyonge au magumu ya kuishi ndani ya nchi ya kigeni au vulnerabilite. Hiyo vulnerabilite au unyonge na magumu yake na vinyume vyake ni kweli, ni réalité kama vile wanasema ni réalité hapa Winnipeg. Tusijifiche, tusifanye sawa nani hiyo ndege yenye wakati naona shida inatia kichwa mchanga. Ni réalité na ni sherti tusaidiane kusudi tupiganishe hiyo unyonge, tupiganishe hiyo vulnerabilité na vinyume vyake vyote. Kwa Immigrant in Action au Immigrant in Action hakuna pesa ya kulipa adhesion. Adhesion iko free, iko bure na watu wote wanakaribia na tuko tayari kusaidia watu. Inabidi tusaidiane wa ndugu, tushikamane mkono na ni vile njo tutasimama sisi wote na njo vile tutasikilikana kama vile hao wandugu wenye walifanya hiyo revue Présence Africaine. Na sisi inatakiwa tusimame na tuonekane, tutoke chini na sisi bajue kama tuko, batujue kama tuko mubya mzuri, mubya bien, bya maendeleo. Juu wakati wanatafuta wazungu wanaangalia wenye wanasaidia kwa maendeleo ndani ya nchi yao kwenye tumekuja, hawatuone.
Inabidi ni wakati ya kutoka chini, ya kusaidiana, ya kuungana mkono na tupate kusonga mbele sisi wote. Na washukuru.
Asante, asante sana. Nitawakumbusha ya kwamba bado tunaenda mwisho wa kipindi chetu cha leo ambacho kilileta kwenyu na Canada Inter-Aid Link CIAL. CIAL imewaletea kipindi cha Nijulishe kwa siku ya leo, na tulikuwa na wageni wetu kutoka Immigrant in Action, ambayo nitakutangazia ya kwamba wanahitaji wa volunteer ili waweze kuungana nao na kufanya kazi ya kuinua watu watoke hali ya chini na kupanda juu. Ikiwa una ujuzi yoyote katika hali yako ya maisha, unakaribishwa, utaweza kusaidia mtu mmoja ama wawili, na sisi sote tutafaidika katika ile ujuzi wako. Ikiwa wewe unahitaji msaada, pia unakaribishwa ili upate kufaidika kwenye Immigrant in Action. Kumbuka ya kwamba services zao ziko free of charge, hakuna malipo. Karibu, karibu tujiunge na Immigrant in Action, Immigrant in Action. Kwa matangazo kidogo tu ili tuende kufunga programu yetu ya leo, siku ya Jumamosi, samedi, kutakuwa na kipindi ambacho wa host ambaye Solomon Obaleke ataenda kumpokea Daniel Kamana, na hapo tutawatangazia topic ambao wataenda kuzungumzia ni shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho ndiyo topic ya Saturday hii, Saturday inayokuja. Solomon ataenda kumhost Daniel Kamana. Nitaenda pia kujulisha ya kwamba Canada Inter-Aid Link CIAL itaenda kuwaletea ripoti ya kazi ambayo walioifanya wakati ya inundation ya Uvira. Ripoti yao iko tayari na wataenda kuitoa kwa sababu walipataga pesa kwa hii hapa hapa Winnipeg, na ni lazima, ni obligation wa ili wakuje wawatolee ripoti ili pia mupate kusikia wamefanya kazi gani. Na basi tunaenda kusema ya kwamba Wednesday Msaka atakuwa kwenye hapa hapa kwa hii stage. Wednesday itakuwa hapa hapa kwa hii stage. Tutampokea Msaka ambaye ana organisation ambayo inaitwa
Mental.
Atakuja kuzungumzia kuhusu mental health. Kwa hivyo usikose, na ikiwa una rafiki mwambie Wednesday asikose kwa hizi hizi masaa, kutakuwa na mazungumzo kuhusu changamoto za kichwa, changamoto za akili, mental health, na hapo Msaka ataenda kuzigusia. Unakaribishwa, waambie watu ambao wako kwenye macontact zako wote wasibanduke hiyo siku. Kwa hivyo sasa, kwa sababu mambo mazuri haikawii, tunaenda kutia kabisa nukta ya mwisho mahali hapa, tukiwatakia usiku mwema. Tunawashukuru kwa maana mlikuwa wengi sana kutoka Afrika, Winnipeg, Canada mzima, Philippines na Kinshasa. Basi tunasema kwa heri na bye bye, tukutane tena siku nyingine. Kipindi Nijulishe itawajulisha wakati tutakuwa tena hewani. Basi kwa heri na asante Papa Damien, asante bwana,
Asante sana ndugu Daniel, tunashukuru sana kwa
Asante sana, nashukuru.
asanteni.
kutupokea kwa studio yenu.
Haya, bye bye.
Bye bye.